DMK TV, a lifestyle experience.
Hello, yeah, this is DMK Favoured TV. Once more, you are most welcome to this YouTube channel, guys. If you are there, maybe it's your first time to be on this YouTube channel, make sure you subscribe to this YouTube channel. Tukiendelea pale mbele ama namna gani? First of all, I just want to thank you my viewers wenye mmekuwa mkifuatilia pale hivyo each and everything that I post on this YouTube channel. And today kuna mambo ambayo imeendelea ambayo sio mzuri hata kidogo. Kuna vitu ambazo zimeendelea ambazo si vitu sio mzuri hata kidogo. Zile habari ambazo zimeweza kutufikia ni ya kwamba kuna kisanga ambacho kimeweza kutokea pale mahali panaitwa Njathaine, Roysambu, Nairobi. Hizo picha zenye mnaona pale, hizo ni picha ambazo zimetoka moja kwa moja ambako kutoka pale Njathaine Roysambu pale ambapo kumekuwa na mauano pale, kumekuwa na mauano baina ya wasichana wawili na kijana mmoja, na msichana mmoja ndiye ameweza kuuawa pale. Na yale ambayo yameweza kutokea ni ya kwamba kuna msichana ambaye alikuwa na boyfriend wake, na sasa alikuwa amefunga safari kwenda kumtembelea boyfriend wake, na alipofika pale katika hiki kijiji cha Njathaine pale Roysambu, alipata ya kwamba yule boyfriend wake alikuwa na msichana mwingine kwenye nyumba. We, sema kuchemka. So huyu msichana wakati alipata huyu kijana akiwa na msichana mwingine pale kwa nyumba, kama kawaida akakasirika, na tunajua kwamba pia inakuwa ni uchungu kabisa wakati umepata mtu mwenye labda ulikuwa unadhania kwamba hawezi fanya kitu kama hicho, umempata akiwa kwanza kwenye kitendo chenyewe, kwenye tendo la ndoa na mtu mwingine mwenye huku unadhania kwamba labda inaweza kuwa inatendeka vitu kama hizo. So yale ambayo inaweza kutokea pale ni ya kwamba huyu msichana wakati alikuja pale, alipofika pale na kupata ya kwamba boyfriend wake ako na msichana mwingine pale kwenye kitanda, wanafanya tendo la ndoa. Msichana aliweza kushikwa na machungu na akatoka akaendea kisu. Alitoka akaendea kisu pale, na baada ya kuendea kisu pale akakuja na machungu yake yote pale na hasira zake zote pale, akakuja akapata hawa wakiwa ndio wamemaliza pale. Jamaa amemaliza kujivinjari pale, ameshamaliza kukula keki yake vizuri pale, akaipanguza vizuri sasa vizuri, akajipanguza vizuri pale. Na sasa msichana kwa sababu alikuwa ameshabeba kisu, wakaingia katika mvurutano, wakaanza kuvurugana pale. Na katika hiyo hali pale, huyu msichana mwingine pale, nasikia wakisema ya kwamba sijui ni mtizede, kitu kama hicho. Katika hiyo mvurutano pale, huyu girlfriend wa huyu jamaa akaweza kumdunga huyu msichana ambaye alipatikana akiwa amelala kwa nyumba ya boyfriend wake pale. Na huyu msichana aliweza kumdunga dunga vibaya sana. This lady alimdunga dunga vibaya kabisa, akamdunga na akamdunga, dakika ya mwisho pale akaweza kumwangamiza pale. Na baada ya hapo mambo ikakuwa imechafuka kabisa pale. Na kuna wale ambao waliweza kupata hiyo mambo ikiwa imefanyika pale, kisangi imetokea pale hivyo. Na hii maneno yote, even though ilichukua muda maaskari kufika katika ile sehemu kwa sababu ya labda kumwelekezo vitu kama hizo, labda huwezi ukajua, lakini maaskari waliweza kufika katika ile sehemu, na baada ya kufika pale waliweza kukamata hawa wawili ambao walisalia. Kumbuka huyu mmoja msichana ambaye alikamatwa akiwa kwenye tendo la ndoa na kijana, huyu msichana aliweza kutambalizwa, aliweza kuuawa akakufa pale pale kwa hiyo nyumba. Na kwa hivyo askari walikuja na wakaweza kuchukua mwili baadaye, alafu hawa wawili waliweza kukamatwa. Waliweza kukamatwa na wakapelekwa mbele kwenye kituo cha polisi pale kwa uchunguzi zaidi na yale mambo yote ambayo yanaendelea zaidi pale. Na kwa hivyo it is so unfortunate vitu kama hizi kufanyika pale. Wanaume inakuwa ni aibu ingine mbaya kabisa. Na mjaribu kucheza ama tujaribu kucheza chini ya maji bwana. Tujaribu kucheza chini ya maji because hizi ni aibu ingine mbaya kabisa. Na pia it is so bad mtu mwingine kuweza kupoteza maisha yake kwa sababu ya vitu ambazo zingekuwa avoided. Ingekuwa avoided by the way. Kama ingewezekana, huyu jamaa ndiye ameleta hii mambo yote pale na amecause maisha ya huyu msichana Kuweza kupotea pale. Even though kulingana na wale ambao wenye walikuwa kwa ground pale, wenye wale washahidi pale, wanasema ya kwamba huyu msichana mwenye ameweza kuuawa pale, ya kwamba amekuwa akikatazwa kuonekana na huyu msichana, I mean kuonekana na huyu jamaa, lakini ni kama amekuwa akipuuzilia mbali haya maneno pale, na mpaka dakika ya mwisho yamekuja yakamkuta pale. Sasa ndio huyo ameweza kupoteza maisha yake pale katika hizi tu kukurukakara za mapenzi, mvutano wa kimapenzi pale hivyo. Na tafadhali kama uko hapo hivyo, wewe ni kijana, wewe ni mwanaume pale, pangilia mambo yako bwana, pangilia mambo yako. Isifike wakati bwana mtu akaanza kulia, mtu akaumia kwa sababu ya vitu ambazo mwenyewe labda ungeweza kuzizuilia pale ama kuziweka kwa order pale. Kwa hivyo, kwa sababu kama huyu jamaa angelikuwa na mpangilio mzuri ama angekuwa anajua chenye anafanya, hii mambo haingeweza kufika mahali ambayo imefika pale. Maisha ya mtu mwingine yameweza kupotea na jamaa ndio hao sasa, they will have to rot in jail, which is totally bad. Please. Alafu pia kama wewe ni msichana uko pale, remember huyu ni mwanaume na ako na maisha yake, na wewe ni msichana uko na maisha yako pale, na yule mwingine pia ako na maisha yake pia, na wote ni watu. Instead of causing such a drama to the extent that unatoa mtu uhai pale, you better walk away. Just leave that man alone and go. Wachana na wao. After all, wewe uko na maisha yako na lazima maisha yako isonge mbele. To avoid some other things pia ni vizuri ondokea uende. Huyu ni mwanaume na ulimpata akiwa mtu mzima pale. Toka tu uende, usikuje ukajipata katika mambo mengine pale. Wacha tu usemange tu ati nilikuwa na mwanaume akakuwa hivi akakuwa hivi akakuwa hivi, ni sawa. Lakini ku avoid some other things, you better walk away na uache aende kwenye anaenda pale. So guys, I want you to watch this video, at least muweze kuzisikiliza pale kidogo tu, muone vile mambo iliweza kufanyika pale, vile mambo iliweza kutendeka pale. It is totally bad na ni kitendo ambacho ni kibaya zaidi. Na sasa wananchi pale wamekuwa wakiambiwa kwamba wachange pesa. So wachange pesa ndio at least hiyo sijui mwili itolewe pale, nini ipelekwe nini na nini, vitu kama hizo, kwa sababu mnaona this lady mwenye ameweza kuuawa pale, she's not a Kenyan, eh? Si Mkenya pale, I think ni kutoka upande wa Tanzania kule. So kumekuwa si kuzuri pale, si kuzuri. May God give us that knowledge, atupatie tu knowledge ya kuweza kufahamu yale ambayo tunayafanya na pia kutenda mambo ambayo pia hayataweza kudhuru watu wale wengine, na itakuwa ni vizuri sana. God bless you as we continue watching this video here. Tuone vile mambo na pia tuweze kusikia vile mambo yaliweza kuenda pale kwa ground kutokana na ama kulingana na wale ambao pia waliweza kushuhudia haswa haya maneno yakaweza kutokea pale. Tusonge nalo pale mbele.
Oka agĩkora nĩ mahikĩrĩkia mechi makĩingĩra mũra akĩingĩra hau makĩng'eng'ana rĩ, hau nĩho mekire atĩa, mathecanire. Mũhiki ũcio no mũhiki athecetwo tũhiũ tũingĩ mũno mũno mũno, no ndaigua mũhiki ũyũ nake atũrĩte akanĩtie ũhoro wa mũndũrũme ũyũ na ndaiguaga. Ti rĩa mbere matũraga haro gũkũ, matũraga na mũndũrũme ũcio na ahiki angĩ. Rĩu ndagĩka ya mũico tukiuge nĩ gĩake gĩkinyire, no nĩ ekwo gĩkuũ kĩa ruo, no akue nĩ ũndũ wa kiugo mjurus. Mjurus ti ũndũ ũteithĩke. Rĩu nona atiga ciana ciake na thĩna nĩ ũndũ wa mũndũrũme, kiugo mũndũrũme cuari ahiki wona kũndũ nĩ kwarehe thĩna, wona
Kĩũra rũga.
Kĩũraro rũga ũkarũga ũgathiĩ ũthiĩte.
Twetere tũke tũrĩre.
Rĩu rora mbica ĩrĩa ĩ haha, rĩu tũreo kinya nĩ thigari ici ci gũkũ tũcange, tũkarigwo thirikari itũ ĩ haha na nĩyo ĩmũgĩrire mũndũrũme ũyũ mũragire, agĩrirwo haha o rũcinĩ na moka thaa ici na moka mona mwĩrĩ.
Tũcange.
Rĩu tũrarigwo tũrerwo tũcange tũcange mbia atĩ mwĩrĩ ũkuo na ngari nĩ bure, tũkarigwo atĩrĩrĩ, kuma thaa icio rũcinĩ kinya thaa ici anga nĩ thaa 9 ndarĩ aragĩrwo, twerwo tũcange.
Ati tucange mwĩrĩ ume atĩa? Na Na nĩtũrutaga ushuru. Nginya thaa ici akomete hau.
Nĩ borithi yako, nĩ borithi yakwa ya.
Tũracanga Njatha-inĩ post.
Nĩ gũthiaga ũguo rĩ mbere.
Na kũndũ kwenda kũrorwo
Tũracanga.
Huyo jamaa ako na mademu wawili.
security.
So kama wewe ni jamaa na unajua uko na watu wawili, tunaelewa venye population iko, lakini jaribu kucontrol. Kama unajua wawili wataleta shida, kwa tu na mmoja. Na kama itafika mahali uone itafika in such a level, ni vizuri unaripoti, unasema huyu amekuwa akinitishia ama huyu amekuwa anaweza fanya tendo ambalo si mzuri.
Kuliko kungoja mpaka wakati jambo kama hili linafanyika ili uweze kuchukua hatua. Alafu ujumbe wa pili ni kwa serikali. Serikali wakati wanapigiwa simu kuitwa kwa jambo kama hili, waweze kuja kwa haraka na waweze kushughulikia kwa haraka, kwa sababu ni huzuni sana tangu hiyo masaa enye walipigiwa simu mpaka saa hizi inaweza kuwa hata hiyo madam hakuwa ameaga, aliaga tu in the process kwa sababu ya kudelay kwao, na kwa sababu unajua kama si wananchi tunaogopa kushika mtu ako in such a level kwa sababu ya uoga, like unaweza acha evidence hapo hivi ama fingerprint. Yeah, so serikali wakiitwa kwa jambo kama hili wanafaa waharakishe sana na waweze kuja kwa haraka na washughulikie kwa haraka.
Ndio.